Mema.
Inatutakasa,
Oh, inatutakasa damu, inatutakasa, inatutakasa damu, inatutakasa,
inatutakasa, inatutakasa, inatutakasa, yatusafisha,
yatusafisha damu, yatusafisha, yatusafisha damu, yatusafisha,
yatusafisha, yatusafisha, yatusafisha, yaniosha,
yaniosha, yaniosha, yaniosha damu, yaniosha,
yaniosha, yaniosha, yaniosha, yaniosha,
yaniosha, oh, yaniosha, yaniosha damu, yaniosha.
yaniosha, yaniosha, yaniosha. Kamshukuru Baba kwa jina la Yesu. Mwambie asante Bwana kwa damu ya Yesu iliyoniosha, iliyonizaa mara ya pili.
Baba yetu
Kama ambaye hujafanya ubatizo, sema nisaidie nibatizwe. Na kama hujapata ubatizo wa Roho Mtakatifu, pia nasema nisaidie nibatizwe. Na kama wewe ambaye umezaliwa, sema damu ya Yesu nisaidie, unisafishe, nioshe niwe mtakatifu. Na Baba, nikafundisha wengine habari zako, nikafundisha wengine habari za ubatizo, nikafundisha wengine habari za ubatizo, habari za ubatizo maji mengi, habari za ubatizo wa Roho Mtakatifu katika kila hatua kwa jina la Yesu Kristo.
Wako hawajaijua neema ya ubatizo. Ee Mungu, ambao ubatizo ni ukamilifu, ambao unatimiza zile haki ya kuokoka.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Yesu kwa ajili ya wema wako. Asante kwa damu yako inayosafisha, damu inayoisha, damu inayotakasa, damu inayokomboa, damu inayoisha, damu inayosafisha maisha yetu, damu inayotakasa maisha yetu, damu inayokomboa maisha yetu, damu inayosafisha zamani yetu, damu inayoisha maisha yetu katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tusaidie Mungu, tusaidie kwa damu yako Bwana, tusaidie kwa upendo wako Bwana, tusaidie kwa jinsi neema yako iliyotuwezesha Bwana, neema yako iliyotusaidie, neema yako iliyotukuza.
Baba, kwa damu yenye nguvu, damu yenye uweza, damu yenye ukombozi, kila mmoja mmoja Baba mahali hapa Baba, ikamfungue hiyo damu, ikamtakasa hiyo damu, ikamsafisha hiyo damu, ikamkomboa hiyo damu, ikamuoshe na kumtakasa na kumsafisha kwa jina la Yesu Kristo.
Pekee Bwana bali tunakuhitaji wewe Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo Bwana, hakika Mungu simamia watoto wako. Mungu Roho wako Mtakatifu akaweze kutuongoza vyema katika kutenda kazi yako.
Asante Bwana Yesu, maana damu yako ni ya na kweli kwa jina la Yesu.
Ee Mungu, tunakushangilia. Asante Mungu mwema, sifa ya
Mwambie Yesu, nifanye wakili katika wengine, nifanye kuwa wakili katika habari zako, nifanye kuwa wakili kwa jina la Yesu, kwa ajili ya ufalme wako, nifanye kuwa wakili Baba kuhubiri habari zako Baba, katika jina la Yesu.
Omba Baba ukatufanye kwa wakili katika kuitenda kazi yako Bwana. Wakili Bwana katika ufalme wako kwa ajili ya kuwafundisha wengine, kwa ajili ya kuwaleta roho Baba ambazo ziko nje, ili kusudi waje Baba wakafikirie toba, wakafikirie ile neema ya ubatizo.
Bwana Yesu, nakushukuru na kubariki na kutukuza kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa habari za Roho wako Mtakatifu. Asante Bwana kwa sababu kila mmoja mmoja Baba ungame, na pia Baba, baada ya kuwa mtu amezaliwa mara pili, inabidi pia abatizwe kwa maji mengi.
Wakaibeba Baba, ukinishika mkono, Roho wako Mtakatifu akinitangulia na akiniwezesha Bwana, nami nasema niko tayari.
Baada ya ubatizo wa maji mengi Baba, pia tukabatizwa habari za Roho Mtakatifu ambaye Baba ulituahidi kwa ndiposa tupokee ujazo.
Ee Bwana, bali nahitaji ile nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya uwezo wa kipawa cha Roho Mtakatifu ipate kutuwezesha Bwana, kusudi Mungu yoyote ile Bwana atakayeweza kupata neno hili ataweza kupata pia hii neema ya Roho Mtakatifu wa Yesu, apate kuifikiria ile toba, ile neema ya kubatizwa maji mengi, kama Yesu wewe ulivyomwambia Myahudi wa Bwana akubatize wewe.
Kila mmoja mmoja Baba, naomba ukatujalie neema hiyo, naomba ukajalie ufunuo huo Mungu ukawe juu ya kila mmoja mmoja, kila mshirika, e Bwana, kila anayesikia mahali hapa, anayesikia kupitia mitandao mbalimbali Baba ya kijamii, mitandao ina mbalimbali, ukatusaidie kutufungua masikio yetu, kutufungua macho yetu ya rohoni, kutufungua masikio Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ili Baba tukapate kuzaliwa mara ya pili, tukapate kuungama dhambi zetu na kufanya toba, ili tukazaliwe e Bwana, tukazaliwe mara ya pili e Bwana, kwa jina la Yesu.
Hakika Baba, nasi Mungu tunaomba neema, tunaomba neema Yesu watoto wako Bwana wapate kubatizwa, waweze kufa na wewe na kufufuka na wewe katika maisha yao.
Na pia tukafanya ubatizo, kufa na wewe na kufufuka na wewe Baba kwa njia ya ubatizo, maana makusudi kuyatimiza yote kwa jina la Yesu. Na Baba, kila mmoja mmoja pia tukapokee ule ahadi ya Roho Mtakatifu, ahadi ya ujazo.
Ee Mungu tujalie, tujalie Bwana Yesu, tusaidie kwa neema yako, tusaidie Bwana, tusaidie Mungu wa mbinguni.
Maana unasema kaeni mje atapate uwezo, kupokea uwezo utokao juu, uweza utokao juu, ahadi ya Baba, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, na tutajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu atakuja juu yetu, na kila mmoja mmoja Baba tukuwa na nguvu ya binafsi, nguvu ya maombi, nguvu ya ujasiri, nguvu ya utakaso, nguvu ya utakatifu, nguvu ya uaminifu, nguvu ya ujasiri Baba itakuja juu yetu kila mmoja mmoja kwa jina la Yesu.
Baba, tunakuomba neema na neema zako Bwana, zikawezeshe. Ee Mungu tujalie, tujalie Bwana Baba, tujalie neema ya kuomba, neema ya kufikiria, neema Baba ya kutoka katika neema zingine.
Maana neema yako iko Baba, uwezo wako uko Baba, na nguvu yako ipo kutusaidia kwa jina la Yesu Kristo.
Ee Bwana, Mungu nakusihi Baba,
Baba, najua ni mwema, ni mwaminifu.
Baba,
Sasa Baba, katika jina la Yesu, maombi yangu Baba kwa jina la Yesu, namwombea kila mmoja mmoja Baba hajapata neema ya kuzaliwa mara ya pili.
asante Yesu, neema unaomba upendo Mungu
Baba, kapokee neema ya kuzaliwa mara ya pili popote pale, popote anaposikia nguvu yako Baba kupitia sauti Baba, ikamfungue macho ya rohoni, ikamfungue masikio ya rohoni, kama neno lako linavyosema kwa mujibu wa Yohana Baba sura ya 3 mstari wa 16, kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata ukamtoa mwanao wa pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
pamoja nasi Mungu, mpe neema na ile neema ya ubatizo ya Mungu aweze kuitendea haki yote kweli. Ee Bwana,
Baba, uzima wa milele uje kama jinsi Yesu ulivyomjibu Nikodemo, asipozaliwa mtu kwa maji na Roho hawezi kuona Mfalme mbinguni, baada ya mtu kuzaliwa katika neno lako, kuzaliwa katika roho na kweli, kuzaliwa katika wokovu, Baba, pia neema ya wokovu na wafungua kwa neema ya wokovu na neema ya ubatizo wa maji mengi Bwana, yaka kila mtu akafunguke akapate ufunuo wa ubatizo wa maji mengi Bwana, na pia ujazo wa Roho Mtakatifu kakusaidia, maana ndio kiongozi.
tunaomba omba timiza haki yote kwa
Roho wako ndio kiongozi, Roho wako ndio nguvu, Roho wako ndio mamlaka, Roho wako ndio ushindi, Roho wako ndio mamlaka. Baba, kila nguvu ya kinyume kwa kila muumini mahali hapa, kila muumini ananisikia sasa popote pale alipo, kwa jina la Yesu Kristo, hiyo roho ya kinyume naivunja na kung'oa kila dhamiri mbovu juu ya maisha yake na kila roho mbovu juu ya maisha yake, kila ya kuzuia ya kuleta mashaka na hofu ya mkeni mimi ubatizo mdogo, mimi na dini yangu, mimi ni mtu mkubwa, siwezi kwenda kuingia kwenye maji tu nikabatizwa, mimi siwezi kanena kwa lugha nikaizalisha kwa lugha ambayo sijui na nalialia tu ovyo. Baba, bali neema yako ikatusaidie kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nakushukuru. Biblia inasema kwa mujibu wa neno lako Bwana, katika Yohana Mtakatifu, ulipokwisha kuipokea ile siki pale Kalvari, pale Golgotha, Yesu Kristo ulinamisha kichwa chako ukasema imekwisha. Na leo natangaza kwa jina la Yesu Kristo, nasema imekwisha. Madhaifu ndani yetu imekwisha, magonjwa ndani ya maisha yetu imekwisha, utasa tasa na kutokuzaa, toba letalo wokovu na ondoleo la dhambi. Baba, hiyo dhamiri na ing'oa kwa jina la Yesu, na hiyo dhambi mbovu ya Bwana imekwisha kwa jina la Yesu. Kila magugugugu, kila mizizi ya kinyume na iharibu kwa jina la Yesu. Asante Mungu, na umejibu na utaenda kutenda kwa kila mmoja mmoja mahali hapa, na kila anayesikia na kila mwenye madhaifu na magonjwa na hata kama mnenea maneno mabovu ya kusema ana laana, suyana hiki, Baba nasema hizo laana hazitakuwa juu yake tena kwa jina la Yesu. Mashaka na hofu inang'oa juu ya kila mmoja mmoja. Asante Bwana Yesu, naamini umejibu na umetenda. Kwa jina la Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, na watu wa Mungu tuseme amen. Amen.